Wanakuposti vitu vibaya, wanakusema vibaya, wanakuchafua, wakati umejitengeneza kwa muda,
Maskini, pole.
Jamani.
Pole, pole.
umejitengeneza kwa muda mrefu.
Pole kakaangu.
Yaani moyo ndo unaniumiza.
Pole. Pole.
Yes, kwa muda mrefu kama Mange alitengeneza vitu, yaani mtu anaingia kwenye maisha. Sasa hichi ni kitu gani?
Pole.
Yaani nakuja tena kuna huyo Alisto, yaani nalia.
Jamani, nachukua hata video nyi vipi
Pole.
Yaani nalia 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 na
kuchukua video? Video.
Pole.
hichi ni nini?
Pole kakaangu.
Mpe.
Mimi nikupe pole, pia nikupongeze, una pole.
Mpe. Tete.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana. Pole sana kakaangu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Instagram niko Analogue the Power.
Maskini, pole. Pole sana kakaangu, pole sana.
Wema, labda ungezungumziaje kuhusiana na shabiki yako?
Pole sana. Kwanza nikupe pole kakaangu, yani mpaka umenifanya nimejisikia vibaya.
Yani so emotion.
Pole, and then asante sana kwa mapenzi yako. Mimi nakupenda pia, na labda tu nikwambie kitu kimoja, nikupe moyo alafu nikuongezee kwenye hali hayo ambayo umesema. Umesema kwamba wananisema sana, wananichafua sana. Mimi na imani mti wenye matunda mazuri na matamu ambayo yameshamiri, yameota namna hii, yako ripe, yanavutia, ndo unaopigwa mawe.
Nazima.
Huwezi ukapita kwenye mchongoma ukaupiga mawe hata siku moja. Mchongoma si utakuchoma? Asa kwa nini uanze kuhangaika na mchongoma na wakati kuna embe dodo ziko zimekaa zimeshamiri kwenye mti uko hivi? Kwa hiyo mimi naamini bado tuko hivi, tunang'ara namna hii. Kwa hiyo nguvu ni moja, tuendelee na nguvu ile ile, tunawapiga bandika bandua mpaka waelewe. Sawa? Ndo kama hivi tunawafanyia kazi, wanapenda, maisha yanaendelea kakaangu.
Yaani mwenyewe. Yeah.
Sawa? Hao wengine yote maneno ya mkosaji tu hayo. Hawana lolote jipya. Hawajawahi kuniamaze, hawajawahi kunishangaza, hawajawahi kunishtua kwa lolote. Bado Wema ana stand still hapa hapa. Alafu Wema ni huyu mmoja tu, hakunaga Wema wawili. Watajitahidi lakini hawawezi. Hawawezi. Niamini mimi. Sawa. Come here. Sio tu kunitouch, naomba nikukumbatie. Ehe jamani.
Sawa, Wema, tumeona shabiki yako amezungumza kwa uchungu sana na kuonyesha jinsi gani ambavyo anaumizwa na baadhi ya maneno ya watu ambao wamekuwa wakiwataka.
Yes. Yes.
Tunataka tufahamu kati yako na Mange kuna nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu mmekuwa mkijibizana sana.
Watu wana kelele. Eti watu wana kelele.
Labda tu mimi niseme kitu kimoja. Mimi Mange nimekuwa nikimheshimu na kumchukulia kama dadangu kwa muda mrefu sana. Na kwa sababu nimekuwa nikimpa hiyo heshima as a sister, because Mange mimi ndo aliyenispot. Mange nilikutana naye katika I mean, hii hotel.
Mm.
Tulikutana naye Slipway hapo chini, kipindi hicho Slipway iko maridadi sana. Kwa hiyo nimekutana na Mange akaniambia, alivyoniona tu mimi Mange, the first thing aliniambia, akaniambia wewe ni Miss Tanzania 2006. Bila kuongea naye, bila kujua, aliniona tu akaniambia wewe ni Miss Tanzania 2006. Kwa hiyo from there mimi kipindi hicho ndo nimetoka kumaliza mitihani ya shule, niko nyumbani. Akaniambia masuala ya kuingia kwenye mambo ya umisi. Kipindi hicho marehemu babangu alikuwa yuko hai na marehemu babangu alikuwa ana support sana mambo ya urembo.
Mm.
Kwa hiyo kumwambia babangu it was very easy na yeye kunipa ile support, lakini mamangu alikuwa hataki. Mange alikuwa anashinda mimi nyumbani kwetu. Anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni anasikilizia mamangu atajibu nini. Mamangu anamchukulia Mange kama mwanae pia. Mange amekuwa ni part of the family. Bila hata yeye kujua, maybe kwa ajili ya kujitia kwake uchizi ndio maana anasahau mambo mengine. Lakini kwa muda mrefu mno nimemheshimu na nadhani watu wengi wameona nikiwa nampa heshima kama dada. Ila sasa naona sometimes mipaka ikizidi au heshima, mtu akishakuona kwamba unamheshimu sana, anaona kama unampa nidhamu ya uoga. Na mimi nidhamu ya uoga ni kitu ambacho kiukweli waga siwezi. Naweza kukupa heshima kwa sababu wanasema heshima ni kitu cha bure na ustaarabu ni kitu cha bure. Huwezi kwenda dukani ukanunua ustaarabu wala heshima. Kwa hiyo nimeona sasa inakuwa too much. Mimi ndugu zangu, I don't, naweza tu kusema mimi sijaribu sana, I don't try too hard kwenye labda ku get limelight, ku get attention, siendi extra miles. Kuna vitu vingine waga wanasemaga given, ni given tu. Na nadhani hichi ni kitu ambacho nimekuwa labda nikipigana nacho for a very long time, kwamba nilikuwa siwezi ku accept kwamba kuna kitu kingine Mwenyezi Mungu Kakupa tu umezaliwa nacho, it's gifted, it's given. Kwa hiyo inabidi u take it. And that is Wema Sepetu. I am just given. Sawa. Sometimes naweza nikapotea kwenye macho yenu. Sometimes naweza nikasema kwamba you know what, I want to go back to my normal life. Nisiwe hata star. Sometimes sitaki hata kujulikana. Sometimes pia najutia kuwa famous. Lakini kama nimeshapewa hiyo karama, basi naenda nayo. Hasa mtu from nowhere anatokea, anaanza kukusema kwamba oh, unatafuta boost ya followers, unatafuta sijui attention. Kama ningekuwa natafuta boost ya followers, jamani, si ningekuwa nakesha kwenye maphotoshoot kila siku. Mara ngapi mimi my fans wananilalamikia, wanasema kwamba hawapati hata picha mpya. Mara ngapi mimi my fans wananiambia kwamba at least basi hata niende nijichanganye wanione. Lakini I don't want, kwa sababu sometimes pia I want my life to myself. Sijui unanielewa. Na kuingia, mimi sasa hivi nimeingia kwenye corporate world. Kwa hiyo ile entertainment world sana sana ni si pay attention sana. Kwa hiyo nimeingia zaidi kwenye corporate world. Na ndio maana pia hata kuna makampuni wanakuja kuni approach kufanya kazi na mimi. Kwa sababu wengi wao corporates hawapendi mambo ya show business sana. Entertainment inakuwa sio sana. Kwa hiyo hata mimi kujiweka kwangu mbali na entertainment, kuonekana kwamba leo sijui skendo hii, kesho skendo hii, pia nimekuwa. Sasa mtu kukua kwako anaona kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Nikaenda nikaambiwa kwamba najaribisha kuboost followers. Kama ni kuboost followers, mzee wa kiki ningekuwa nafanya kiki sana. Au kama ningekuwa nataka kufanya kitu kingekuwa kiko out there, ningekuwa nafanya, ningekuwa nawapeni matukio nyinyi mpaka mnasema hichi nini. Sijui unanielewa. Lakini nimeamua kujiweka reserved, alafu mtu just comes out of nowhere anaanza kukuambia kwamba this is what you're doing. I mean, this is not right. It's not right kwa sababu pia na mimi naangaliwa, I am being looked up to. Nina wadogo zangu, nina ndugu zangu, they look up to me. I take care of my family. Sawa, leo hii unaenda kuniandikia vitu vya ajabu. I was not ready for that. So ikabidi ni acknowledge, nimwambie kwamba you know what, sipendi. Kwa sababu nadhani yeye kwa kipindi kirefu amekuwa akihisi kwamba Wema anamuogopa. Mimi simuogopi, namheshimu tu. Mimi simuogopi mtu yoyote actually. Mimi nina heshima tu kwa watu. Lakini sasa yeye akaenda akaona kama kwa sababu Mange anapendaga ukimchokonoa na yeye ndo ana. Sasa akaenda akaongea aliyoongea. I don't want to talk about it. Anajua yeye ya ukweli yapi, ya uongo yapi. It is up to her. Lakini what I can tell her, aache kufanya mambo haya. Yeye anasema cyberbullying kila siku, she talks about cyberbullying, lakini she's the biggest cyberbully. So she should stop doing whatever she's doing. Inaumiza watu wengi na ndio maana hata sasa hivi pia watu wengi wamekuwa hawana nidhamu ya uoga. Wamekaa kimya, lakini sasa hivi wanafanya nini? Wanamjibu. Kila mtu ambaye anamwataka anamjibu. Kila mtu, kwa sababu watu wamemchoka.
103.3 CFM.